Yaani bora ukae kimya tu, kwa sababu hii si mara moja wala mara mbili. Yote kanieleza mtoto. We ni mshenzi Shole.
Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Huyo mkeo kafika huko?
Amefika muda kidogo.
Kwa huko usifungo wangu vipi sasa?
Amesema ameacha humo humo chumbani kwako.
Huko mlango amefunga na kufuli kabisa yani. Anasemaje kaacha huko sasa?
Acha nimuulize basi nakurejea.
Ah. Hakuna sehemu kaeka huyo.
Hapo sasa mimi sielewi imekuwaje, maana mimi nilimwekea juu ya meza.
Kwa hiyo chumba ulikikuta kiko wazi. Samahani bwana Govi. Kama itakupendeza, nikopo nahitaji mzigo nipitishie kwa Kibangameno. Sawa.
Lakini ifike wakati haya mambo yakome, na samaki naye unatakiwa kumwambia atofautishe nyakati.
Kivipi?
Sio kwamba kukupeleka ukajisikilizie ndio kikawa chumba cha wasela. Aheshimu chumba cha wanandoa.
Unachosema kinatakiwa kifike kwa mlengwa, na leo nimeambiwa namna kuelezea haya.
Mimi nakushauri usiende kwenu wala nini. Leo mweke kitimoto, tena kitimoto cha ndoa ndio atakapokuza.
Nakuelewa Fadi, naomba Mungu nisimamie katika hili.
Mbona umekuwa msiri sana eh? Wewe unadhani usiponiambia mimi humu ndani utamwambia nani mambo ya kiume?
Hakuna mjomba.
Sasa je, mimi nimekuita huku nimezingatia misingi ya jando, na kama umekimbizwa ugoni sio tatizo. Mimi nataka kujua wapi na ni nani ili nikusaidie.
Hai. Sijakimbizwa ugoni mjomba. Isipokuwa nguo yangu ilinasa kwenye mti ndio ikachanika. Sasa alivyokuja mwenyewe alijua naiba mazao yake, hapo ndo akaanza kunikimbiza na nikakosa wasaa kabisa.
Haya bwana, naona una ushirikiano, sababu ungekuwa na ushirikiano ungeniambia hata shamba gani. Kanipe baskeli yangu, sirudi tena huko, mimi naenda kijiweni. Oh, Bwana Govi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Wewe kulikoni?
Hamna kitu shangazi.
Hivi na wewe siku hizi umekuwa muongo eh? Ah! Hebu nisubiri.
Yaani sijakuelewa. Hivi ulikuwa unafurahia nini kipindi mimi nakuoa? Au ulikuwa unamshukuru Mungu tena kwa sababu unaenda kufanya machafu kwa kivuli cha ndoa? Eh? Au unaona tayari ushamaliza kunihudumia kwa thamani ya mahali yangu, ndio unaamua kutoa dezo tu kwa wengine? Mtamu.
Abe,
Hebu sasa nishauri, nifanye nini ili moyo wangu uridhike? Nishauri. Mtamu. Hivi umefanya kwa kunikomoa au umefanya ili iweje?
naomba msamaha mume wangu.
Naomba ukaniletee mchele kilo 1.5.
Hakuna kingine?
Hakuna kingine.
Nikupe pole bwana kwenye hili, lakini kuna muda tuzungumze na vijana wetu kuhusu ujana wao. Hii itaimarisha busara na uwezo wa kuijua hekima kabla ya kufika uzeeni.
Ukiacha uharibifu wa ndoa na hii baskeli, naungana na wewe hapo kwenye hekima.
Bado hujachelewa kumpa darasa, lakini kama atajiona yeye tayari kwa matumizi, basi mtafutie mwali aoe kuliko haya madhila anayotafuta haya.
Nashukuru sana bwana Golf.
Haya, mimi nakuachia.
We pesa. Pesa. We pesa. Pesa. Pesa.
Marhaba, ujambo? Asante. Marhaba, nakusubiri wewe.
Ah, sawa. Ah, ndiyo kiongozi.
Vitu vyako umevipata?
Vitu gani?
Kwani wewe umeacha nini kwa Dondona? Sasa kama wewe hujafika kwenu, vitu vyako vimefika. Na kesho naomba unitafute baada ya kupata vitu vyako. Sawa?
Sawa.
Endelea na shughuli zako.
Sasa hii aibu gani jamani?
We acha tu. Cha msingi leo mimi siendi kijiweni, maana habari kuu itakuwa ni hayo hayo.
Kweli pesa na balaa si dogo. Wanawake wote hapa Msanga mpaka mke wa mtu.
Hivi anachotafuta kulala wodi ya wagonjwa ama nini?
Mimi nimekwambia leo nitakuwa ngariba wake. Na kama hataki aende kwa baba yake Dololo.
Haswa hata mimi nitaongea na kaka.
Samaki. Ah, vipi umeupata ufunguo?
Sijaiona. Ila nahisi atakuwa mke wangu.
Lakini ameniambia ameiweka juu ya meza.
Ah. Kama kweli iliacha hapo, basi atakuwa kweli Mapozi.
Sawa. Kama ni hivyo ni sawa. Basi haya, mimi naingia katika kikao cha kamati ya kijiji.
Ah, sawa.
Wewe Pesa, hebu sogea hapa.
Naam mjomba.
Umeona hii baskeli yangu? Unaijua hadithi yake mpaka kufikia hivi baskeli?
Ndiyo mjomba.
Aya, nihadisie sasa.
Naomba nisamehe.
Ina maana umeenda shambani na baskeli yangu. Kwa nini umeisababishia hivi?
Haikuwa dhamira yangu.
Naomba hilo bakizo langu.
Pesa, dhamira ilikuwa nini kwa mke wa mtu? Na ukizingatia ni nyumbani kwake, bila shaka ulikuwa na dhamira mbaya.
Hapana.
Kumbe ulitaka kitokee nini kwa upande wako? Na ukizingatia upo kwenye himaya ya watu eh? Sasa unatafutwa.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema, fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki,